Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'il aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa aula wa lahu shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du. Ikhwani, ndugu zangu, kina baba, kina mama, awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, amiri jeshi wetu mkuu, mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wake mtume na masahaba wake kwa ujumla. Nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa Allah Tabaraka wa Taala kwa fadhila zake kutuwafikia tukaweza kuidiriki siku ya leo muda kama huu, tukiwa tayari kumwelekea yeye, kumnyenyekea kwa kumuomba ili apate kututatulia shida zetu. Hii ni fursa adhimu, fursa ambayo wengi wameikosa, lakini mimi na wewe tumejaaliwa kwa kuipata fursa hii. Basi tunao wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa nini tunashukuru? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidishieni. Na sisi tunataraji kwa kule kushukuru kwetu Allah atatupa ziada katika siha, tusemeni amin. Atatupa ziada katika uchumi, tusemeni amin. Atatupa ziada katika shughuli zetu na maisha yetu ya kila siku, tusemeni amin. Ndugu zangu, kila mmoja amekuja hapa anazo shida zake zinazomkabili. Miongoni mwetu wapo ambao tunasumbuliwa na maradhi, lakini wapo ambao tunasumbuliwa na uchumi, wapo ambao tunasumbuliwa na ndoa, wengine husumbuliwa na kazi. Lakini nikwambieni kitu kimoja, hakuna mwenye kuweza kutatua changamoto hizi isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anapotujaribu katika mambo mbalimbali tukafanya subira huku tukimuomba yeye, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hufurahi mno na pia huondoa shida tulizo nazo. Usiende Kwa waganga wa kishirikina. Usimkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mitihani aliyokupa, iwe ni mitihani ya maradhi, ugumu katika mali, ugumu katika biashara zako, ugumu katika ndoa yako. Matatizo yote haya mkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimkabidhi Allah atatatua changamoto zako. Na hatua ya kwanza ambayo unatakiwa uichukue wewe ni kumuomba Allah. Kila siku tumekuwa tukielezana ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekwisha sema, ad-du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Dua ina msaada mkubwa wa kukunufaisha wewe kwa kuliondoa lile balaa ambalo tayari limekwisha kushukia. Kadhalika dua ina msaada mkubwa wa kukunufaisha kulizuia balaa ambalo halijashuka ili lisishuke. Hakuna asiyokuwa na mtihani. Kila mmoja hapo alipo ana mtihani wake, na hakuna mwenye kuondosha mitihani hii isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dua, kuomba dua unatakiwa ufanye kama chakula vile. Asubuhi utapata breakfast, mchana utapata lunch, ukifika usiku utakula chakula cha usiku. Ndivyo ilivyo katika masala ya dua. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam 24 saa, masaa 24, yeye alikuwa yuamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na dua ni katika dhikri. Sasa musije mukafanya ajiz katika suala la kuomba dua. Ma kana Allahu liyaftaha ala abdihi baba duai wa yaghliqa anhu baba alijaba. Haiwezekani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufungua mlango wa dua kisha aufunge mlango wa majibu. Yaani yeye mwenyewe Allah akwambieni nyinyi ombeni kisha asikujibuni, ni jambo ambalo ni muhali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipoufungua mlango wa maombi na ule mlango wa majibu akauacha wazi. Inategemea tu unaombaje. Maana unatakiwa uombe ukiwa na yakini. Inna Allaha yuhibbu 'abdan idha amila amalan an yutqinahu. Mwenyezi Mungu anampenda mja ambaye akifanya jambo lolote lile alifanye kwa ufanisi, afanye akiwa na yakini, asifanye kama vile anajaribu. Wengi hatufanikiwi kwa sababu tunajaribu. Leo ni siku ya Jumapili, lakini Jumapili ijayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akituazima pumzi, akatujalia na fursa, tunakuja kufanya dua usaifi alqati'i, dua ya panga lenye kukata, ambayo inaambatana na sura saba, sura ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameziita kuwa ni almunjiyati. Nini maana ya almunjiyati? Ni sura zenye kumwokoa mtu kutoka kwenye matatizo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana sura hizi zikaitwa almunjiyati. Tunakwenda kuokolewa na matatizo ambayo yametusibu katika milango yetu ya afya. Tunakwenda kuokolewa pia kutokana na matatizo ambayo yametusibu katika milango yetu ya mali. Tutaokolewa na matatizo ambayo yametusibu katika milango yetu ya biashara, ndoa, kazi, ahadi na kadhalika, kupitia dua usaifi alqati'i ambayo inaambatana na sura saba Al-Munjiyati. Kila mmoja hapo alipo ana matatizo yake, kama nilivyosema awali. Wapo ambao ni wagonjwa na maradhi yao khawariqu lilada, ni maradhi yasiyokuwa ya kawaida, ni maradhi ya kienyeji, ni maradhi ambayo hayatibiki hospitalini, na wameshajaribu kwenda hospitali kupimwa, tena wamemaliza vipimo vyote, lakini majibu yanapopelekwa kwa dokta kutoka maabara, na yeye akienda kwa dokta anaambiwa vipimo havijaona kitu. Ukishaambiwa hospitali vipimo havijaona kitu, basi tambua kwamba tatizo lako wewe khawariqu lilada, ni tatizo lisilokuwa la kawaida, kwa sababu matatizo yote ya kibiolojia yakipelekwa hospitalini na ukafanyiwa check up, bila shaka vipimo vitaona, lakini unaambiwa na dokta vipimo vyetu havijaona kitu, basi jua kwamba matatizo yako wewe khawariqu lilada, ni matatizo yasiyokuwa ya kawaida. Yawezekana ikawa ni matatizo yanayosababishwa na miguso ya kishaitani. Vipimo vya hospitali haviwezi kuona majini. Kama si matatizo yanayosababishwa na miguso ya kishaitani, itakuwa ni uchawi. Vipimo vya hospitali havioni uchawi. Kama si uchawi, yawezekana ikawa ni hasadi au macho ya watu. Jamani, hasadi inadhuru, macho ya watu yanadhuru. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitutahadharisha sana tujiepusheni na hasadi. Akasema, iyyakum wal hasad innal hasada taakulu alhasanati kama taakulu an-naru alhataba, jiepusheni na hasadi, hakika hasadi inakula mema kama moto unavyokula kuni. Na lilipotamkwa neno alhasanat, ya kwamba hasadi inakula mema, hili neno mema lina maana pana sana. Hivi ni nani anaweza kuniambia afya sio wema? Hakuna anayeweza kusimama akasema afya sio wema. Nani anaweza akaniambia kufanikiwa katika uchumi sio jambo jema? Kufanikiwa katika biashara si jambo jema. Kufanikiwa katika ndoa si jambo jema. Kufanikiwa katika kazi si jambo jema. Yote haya ni mambo mema. Sasa innal hasada taakulu alhasanat kama taakulu an-naru alhataba, husda inakula mema kama ambavyo moto unakula kuni. Sasa wakati mwingine watu wamehusudiwa, watu wamedhuriwa kwa vijicho na wamesibiwa na maradhi kwa sababu ya hasadi, wamesibiwa na maradhi kwa sababu ya vijicho, wameharibikiwa mali, biashara, uchumi, ndoa kwa sababu ya vijicho. Kama ni maradhi, wamekwenda hospitali, vipimo vya hospitali havioni hasadi, vipimo vya hospitali havioni madhara yanayosababishwa na vijicho, havikutengenezwa maalum kwa ajili hiyo. Vipimo vya hospitali vinagundua matatizo ya kibiolojia yanayosababishwa na mbu, virus wa typhoid au wa UTI. Wanaweza wakaona na hospitali huwezi kupona abadan, lazima uje katika majlisi kama hizi, unyanyue mikono yako, zisome dua maalumu, uweke nia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataondosha mashakili ulio nayo. Sasa una tatizo la kiafya na halijatibika, jitahidi sana Allah Subhanahu wa Ta'ala akikujalia uhudhurie katika dua ya zinguo la mchele itakayoambatana na Saiful Qati'i na sura 7 ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameziita kuwa ni munjiati. Akisomewa mtu Kama anayo matatizo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala humvua kutoka kwenye matatizo hayo. Kwa hiyo dua ya Jumapili ijayo itawahusu wenye afya mgogoro na wameshindwa kupata ufumbuzi juu ya afya zao. Wajitahidi wafanye maandalizi, Jumapili ijayo tukutane hapa. Lakini yawezekana unafanya juhudi kubwa kuitafuta pesa, una kibiashara chako ambacho umekifungua, labda unajiajiri mwenyewe kwa kufanya kazi, lakini unafanya juhudi kubwa kuweza kupata pesa. Mwenzako anayefanya juhudi kama yako anafanikiwa, lakini wewe hufanikiwi. Juhudi ni ile ile, mambo yanafanana, lakini kwa nini yeye afanikiwe wewe usifanikiwe? Afadhali ingelikuwa ni juhudi tofauti. Tena huenda wewe juhudi yako ni kubwa kuliko anayoifanya mwenzio. Wakati mwingine hali hii khawariqu lilada, ni hali isiyokuwa ya kawaida. Yako mambo ambayo huzuia riziki, hakuna upinzani juu ya hilo. Unafanya juhudi kuitafuta pesa, lakini wallahi kile unachokitia mkononi hakilingani na ukubwa wa juhudi ulioifanya. Wakati mwingine Allah anaweza akakupa kweli, umepata kipato chako, pale unapokitia mkononi tu ndio kwanza matatizo huanza kupanga foleni. Likitoka tatizo hili unadhani wewe umeshalisolve, ndio basi linakuja tatizo jengine. Unasolve linakuja jengine, unatatua linakuja jingine, mpaka pesa ulioipata inamalizika. Ikishamalizika pesa, pia yale matatizo huyaoni, mpaka wewe mwenyewe unajiuliza juu ya nafsi yako, haya matatizo yalipata taarifa kwamba mimi nimepata pesa? Haya matatizo ni kiumbe chenye akili? Mambo kama haya yapo. Sasa wewe mwenye hali mfano wa hii, hebu jitahidi Jumapili ijayo, fanya maandalizi yako, njoo hapa uhudhurie dua ya Saiful Qati'i itakayoambatana na sura 7 Almunjiyat pamoja na malighafi yako ya mchele, lakini pia upime hizo dhiraa 12. Umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee mashakili haya katika mlango wa mali. Wapo ambao Mwenyezi Mungu mashallah amewajalia maarifa ya kutosha, tena sio maarifa tu, wana experience ya ufanyaji wa biashara. Mwanzo walipofungua biashara zao zilikuwa zinaenda vizuri, lakini ghafla tu mambo yamebadilika. Mwanzo lazima biashara iende vizuri. Kwa nini? Kwa sababu wabaya walikuwa hawajui kwamba umefungua, kwa hiyo ulikuwa uko safi kabisa. Lakini ulipoifungua tu, walipoona kwamba wewe utafanikiwa, waliharibu biashara yako. Yawezekana imeharibiwa na wachawi, kama sio wachawi mashaitani, kama sio mashaitani, hasadi za watu, macho ya watu yameiharibu biashara yako. Umefungua biashara, wewe utakaa pale unatazama watu wanakupita tu, wanakwenda kununua sehemu nyingine. Inafika jioni, hakuna ulichouza, na kama kipo umeuza kinaishia tumboni, mpaka biashara inamalizika, ushakula na mtaji, unaamua kuifunga biashara yako. Uchawi unaharibu biashara, mashaitani wa kijini huharibu biashara, hasadi za watu, macho ya watu huharibu biashara. Na vitu hivi vya aina tatu huwezi kuepukana navyo katika maisha yako ya kila siku. Sasa kwa ajili ya kuondosha uchawi, miguso ya kishaitani, hasadi na vijicho kwenye biashara zako, njia pekee ni dua, njia pekee ni Qur'ani. Mfano wa dua tunayokwenda kuisoma Jumapili ijayo, As-Saiful Qati'u bisab'ati al-Munjiyat, dua ya Saiful Qati'i inayoambatana na sura 7 ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameziita kuwa ni munjiati. Ukizisoma au kusomewa zinakuokoa kutoka kwenye matatizo ulionayo kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Ni muhimu kufanya maandalizi, na nilisema jana kuwapima watu. Sasa zoezi hili litakwenda mfululizo, halitosubiri Ijumaa au Jumamosi. Leo watu watapimwa, kesho watu watapimwa, Jumatatu na Jumanne na Jumatano na Alhamisi na Ijumaa na Jumamosi. Jumapili ijayo itabakia kazi moja tu ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, kazi ya kufanya zinguo letu. Lakini pia wapo mabinti ambao hawajaolewa, na nyinyi wazazi waleteni mabinti zenu washiriki dua hii ya zinguo, wazinguliwe, waolewe. Wanarogwa sana katika milango ya mahusiano, wanarogwa sana katika milango ya ndoa, wanahusudiwa, miguso ya kishaitani imewaandama. Waleteni wafanyiwe zinguo hili. Lakini hata wewe uliolewa, katika maisha yako huishi kuzozana na mumeo, huishi kugombana na mumeo, kila siku ni kufukuzana tu na kutishiana matalaka. Hayo sio maisha. Huenda imeingia hasadi katika ndoa yenu, au wachawi hasa wamefanya ile sihiru tafriq, uchawi wenye kufarakanisha baina ya mume na mke. Mashakili haya yanaondoshwa kwa visomo kama hivi. Lazima uifanyie zinguo ndoa yako ili uweze kuishi kwa salama. Lakini wapo ambao wanatafuta kazi, iwe mtu amesoma kusomea kazi au hajasoma lakini ana experience ya hiyo kazi. Kila anapokwenda kuomba kazi anagonga ukuta, hafanikiwi. Pia wewe njoo uzinguliwe katika mlango wako wa kazi. Umuombe Allah subhanahu wa ta'ala, kama ni sihiri, kama ni miguso ya kishaitani, kama umehusudiwa, Mwenyezi Mungu aondoshe mashakili haya ili uweze kufanikiwa. Alwaqtu kasaifi idha lam taqta'uhu yaqta'uka, wakati ni kama vile upanga, usipoukata utakukata. Siku zinaenda, siku zinaenda, umebaki kumark time, hakuna unalolifanya, hatimaye uzee unakufika. Na ukishakuwa mzee, uzee ndio uzee tena, utafanya kazi gani? Sasa lazima uende mbio, ujishughulikie ili uweze kuyaona mafanikio. Nilieleza kwamba Qur'ani huwa inaonyesha maajabu makubwa sana katika kumtibu mtu. Hii Qur'ani hii inaonyesha maajabu makubwa katika kumtibu mtu, na ndiyo maana hii Qur'ani ikapewa sifa, Mwenyezi Mungu akaiita tibyanan likulli shay, ni ufafanuzi, ni ufumbuzi, ni utatuzi, ni suluhisho la kila kitu. Sasa Mwenyezi Mungu anaposema ni ufumbuzi wa kila kitu, usije ukauliza je na maradhi, usije ukauliza kutengua uchawi, usiulize kufukuza mashaitani. Tibyanan likulli shay ni ufumbuzi, ni utatuzi wa kila kitu. Na Jumapili ijayo hakuna tunachokwenda kukifanya isipokuwa ni sura 7 ambazo zitaungana na dua ya Saiful Qati pamoja na zinguo hili la mchele. Na tulieleza sura ya kwanza ambayo itasomwa siku hiyo kwenye mlango wetu wa kwanza ikishirikiana na dua ya Saiful Qati itakuwa ni Suratul Fatiha. Kila mmoja anaijua. Kule kuijua kwako usiidogeshe sura hii. Mtume anasema afdhalul Quran alhamdulillahi rabbil alamin. Qurani iliyo bora zaidi ni sura hii alhamdulillahi rabbil alamin.
Arrahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin ila akhiri sura. Hii ni Qur'ani iliyo bora. Sasa ubora wake si katika kupata thawabu peke yake tu, ubora wake hata katika kutatua changamoto za kimaisha. Hii sura ni bora mno, na ndiyo maana utaona wale maswahaba wa Mtume, yule kiongozi wa kijiji miongoni mwa vijiji vya Waarabu alipoumwa na nyoka, walimsomea surati al-Fatiha huku wanamtemea mate, wanampuliza ile sehemu ambayo nyoka ameng'ata, akapona yule bwana. Mtu anaumwa na nyoka, lakini sura hii inamponyesha. Ndiyo maana Mtume akasema afdhalul Qur'ani alhamdulillahi rabbil alamin. Qur'ani iliyokuwa bora ni hii alhamdulillahi rabbil alamin. Ndio itatufungulia dua yetu ya Jumapili ijayo. Lakini pia kuna suratu Sajida, ni katika zile sura saba ambazo Mtume ameziita munjiat, zinamuokoa mtu kutoka kwenye matatizo. Na hii sura As-Sajida Mtume hakuacha kuwa akisoma hata kwenye swala yake. Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu anahadithia, anasema kana an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam yaqra'u fil fajri yawm al-jum'a alif lam mim tanzil as-sajda. Hakuacha kuwa akisoma sura hii. Kwa nini Mtume alikuwa akisoma kila alfajiri ya Ijumaa? Kwa sababu hii ni munjia, inamuokoa mtu kutoka katika dimbwi la matatizo. Na mimi ninataraji Jumapili ijayo wengi wanakwenda kuokolewa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, tusemeni inshallah. Lakini pia sura nyingine, hal ata ala al-insan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, na yenyewe pia ni sura ya pili hii. Lakini pia tabarakalladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume anasema mtu akiisoma hii Allah anamuokoa kutokana na adhabu za kaburi. Kama inamsaidia maiti, kwa nini wewe uliye hai isikusaidie? Lazima ikusaidie, na yenyewe ipo. Lakini sura ya nne, Yasin, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna likulli shay'in qalba, kila kitu kina moyo. Wa qalbul Qur'ani Yasin, na moyo wa Qur'ani ni surati Yasin. Faman qaraa Yasin, yoyote atakayesoma surati Yasin, kataba Allahu lahu biqiraatiha qira'at alquran 10 marra, Mwenyezi Mungu atamwandikia kwa kule kuisoma kwake surati Yasin abu sana ili zinguo. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo ambayo yanayokwenda kufanyika. Lakini kuhusu hii surati Yasin, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man qaraa Yasin fi lailihi ibtighaa wajhi llah ghufira lahu, atakayesoma surati Yasin katika usiku wake pale anapokwenda kulala, ameisoma Yasin kwa kutafuta radhi za Allah, mtu huyo husamehewa. Sasa mtu anaweza akatengeneza fikra, kwani mimi na haja ya kusamehewa bwana? Mimi na shida na maradhi, nataka niondolewe maradhi haya. Mimi na ugumu katika mali, na ugumu katika biashara, na ugumu katika ndoa. Sasa hii sura Yasin tunasoma alafu tunasamehewa, ndio tumepona maradhi? Ndio zimetatuliwa changamoto zetu za kimali, za kibiashara? Mtu anaweza akatengeneza fikra kama hizo, anaona kusamehewa ni jambo dogo, lakini lazima muelewe ya kwamba kuna madhambi yanazuia kheri. Kuna wengine humu mnaumwa kwa sababu ya madhambi. Wapo watu ambao wanaumwa kwa sababu ya nini? Ya madhambi. Sasa wewe haipiti siku bila kuzini, unaachaje kuumwa? Haipiti siku bila kumshirikisha Allah, unaachaje kuumwa? Haipiti siku bila kusengenya, unaachaje kuugua? Kuna madhambi ambayo huwa yanaondoa kheri.
Na ndio maana wanawazuoni katika hizi sura saba, hii surati Yasini wakaiweka kwa mwenye kuisoma na mwenye kusomewa akasikiliza, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi. Na sisi lazima an nastaghfira Allah min adh-dhunubi allati turithu nadama, lazima tumuombe Allah msamaha kutokana na madhambi yanayosababisha kujuta. Kuna madhambi wana ukiyafanya lazima mwisho wake unakuwa ni nini? Ni kujuta. Hamjui hilo? Kuna madhambi ukiyafanya mwisho wake lazima utajuta. Miongoni mwa hayo madhambi ni zinaa. Waman nasibu yanalu bihi zani illa nadamatu fi dunya wal akhirah, hakuna faida anayoipata mzinifu isipokuwa majuto duniani na akhera. Yaani hapa duniani mzinifu lazima ajute, lakini pia na akhera lazima ajute. Bihirmani alilmi wal aqli wal mali, anajuta kwa kunyimwa mali, kwa kunyimwa elimu na kunyimwa akili. Yaani wewe ukiwa mzinifu sana, kama ulikuwa na pesa utafilisika wewe. Azina yurithu alfaqr, zina inaleta umaskini. Ulikuwa una elimu, Allah amekujalia kwa sababu ya uzinifu, Allah anaondosha baraka kwenye elimu yako. Ni kama vile unaonekana kama vile mtu asokuwa na elimu tu. Ulikuwa una akili, lakini kwa sababu ya uzinifu Mwenyezi Mungu anaondosha akili, unakuwa una hekima wala busara. Kama ni mkubwa unaitwa kubwa jinga, kwa sababu wewe fikra zako masaa yote unafikiria uzinifu. Na wewe ukitaka kujua kwamba mwisho wa zinaa ni kujuta, utamgharamikia mwanamke, umemnunulia chipsi kuku, umemnunulia vinywaji, umefanya naye starehe, uko naye guest, umegharamika, umefanya naye, kisha asubuhi unaanza kujuta, unafikiria yale uliyofanya, yani hili tu ndo limenifanya mimi niingie gharama zote hizi. Waman nasibu yanalu bihi zani illa nadamatu fi dunya wal akhirah, hakuna faida anayoipata mzinifu isipokuwa majuto duniani na akhera. Kwa hiyo famina dhunubi ma turithu nadam, miongoni mwa madhambi yako madhambi ambayo ukiyafanya lazima utajuta. Sasa ukisamehewa madhambi kama hayo, Mwenyezi Mungu anakuondoshea majuto. Ndio maana surati Yasin na yenyewe itakuweko katika hizi sura saba tutakazosoma kwenye dua yetu ya Saiful Qati'i Jumapili ijayo. Mimi ninataraji kwa sura hiyo moja tu, ukiachilia mbali zile nyingine, Allah anakwenda kutuondoshea majuto. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena insha Allah. Lakini pia famina dhunubi ma taati bisaqami, miongoni mwa madhambi yako madhambi ambayo mtu akiyafanya huwa yanazalisha maradhi. Watu hawajui kwamba kuna madhambi ukiyafanya lazima uumwe. Miongoni mwa hayo madhambi hata ili dhambi ili kosa la zinaa, lazima Mwenyezi Mungu ataondosha baraka kwenye afya yako. Kila siku wewe utakuwa unashtakia maradhi. Acha kuzini. Famina dhunubi ma taati bisakami, miongoni mwa madhambi yako madhambi ambayo yakifanywa huleta maradhi. Sasa ukisamehewa kwa dua tutakayoisoma Jumapili ijayo, ukisamehewa yakiondoka hayo madhambi, huenda Allah akakuondoshea maradhi. Ndio maana tunasema kwa wenye maradhi pia ni muhimu kufanyiwa zinguo hili. Lakini famina dhunubi ma taruddu dua, miongoni mwa madhambi yako madhambi ambayo yakifanywa yanazuia dua. Sasa mtu atalaumu, dua za Sheikh Abu Jadawi hazina kabuli bana, tunaenda sana lakini mbona hatufanikiwi? We unazini sana, unafanikiwaje bwana? Unafanya sana madhambi. Famina dhunubi ma taruddu dua, miongoni mwa madhambi yako madhambi yakifanywa yanazuia dua. Sasa na hakuna mwenye kusamehe madhambi isipokuwa nani? Allah. Mimi naweza nikakufanyia ukasamehewa madhambi?
Sasa unanilaumu vipi? Ndio maana tunaifanya hii surati Yasin, kwa sababu ikisomwa hii ibtighaa wajhillah, kwa lengo la kutafuta radhi za Allah, Mwenyezi Mungu anamsamehe msomaji au yule anayesomewa akasikiliza, anasamehewa madhambi. Na tukisamehewa madhambi, kile kipingamizi cha dua yetu kinakuwa hakiko. Sasa dua inarufaishwa moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana zinguo hili huwa linaonyesha maajabu, watu wanashuhudia alama, dalili za wazi wazi kwamba dua imejibu. Lakini pia famina dhunubi ma tuajilu bilfanai, kuna madhambi ukiyafanya bwana yanakufanya wewe ufe haraka. Yako madhambi hayo, ma tuajilu alfana, ukiyafanya yanakufanya ufe haraka. Ndio maana utaona wanamuziki wanakufa sana haraka, kwa sababu ni wazinifu sana, wanazini sana wanamuziki, ndio maana wanakufa haraka. Wasanii tazama wasanii wote, hatutaki kuwataja namna walivyokufa, hata waigizaji namna wanavyokufa haraka, hatuwataji majina yao, tunawajua. Wanafanya madhambi sana. Famina dhunubi ma tuajilu alfana, miongoni mwa madhambi yako madhambi yakifanywa yanaharakisha kifo. Lakini pia famina dhunubi ma tajlibu shaqaa, yapo madhambi yakifanywa yanasababisha uovu. Yaani ukifanya madhambi we unakuwa ni mtu muovu, yaani huoni shida kufanya kosa kwa sababu umezoea. Na mtu unaweza ukaidogesha dhambi ukaifanya mara kwa mara, ukiizoea ile dhambi unaona ni ndogo, huoni shida wewe kuifanya. Sasa Jumapili ijayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akitujalia, tutasoma suratu Yasin, sura ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qara'aha ghufira lahu, yoyote atakayeisoma basi atasamehewa. Na sisi tunataraji kwa kuisoma au kusomewa tutasamehewa biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah. Sasa pimeni hizo dhiraa 12, na ukishapima mara moja usirudie tena mara ya pili. Hakikisha ile ya kwanza tu unapima vizuri, ili tukazingue miili yetu katika milango ya afya, tukazingue miili yetu katika milango ya mali, tukazingue miili yetu katika biashara, tukazingue miili yetu katika ndoa, tukaifanye miili yetu kuwa ni miepesi katika milango ya kazi. Uchawi, mashaitani, hasadi na vijicho vinasababisha mwili unakuwa mzito. Kwa hiyo lazima mwili ufanyiwe zinguo, uwe mwepesi, ufanikiwe katika mambo yako. Na mimi naamini kwa yoyote atakayeshiriki vizuri atakwenda kufanikiwa. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Leo hatutokuwa na maelezo mengi sana, tutaingia katika dua. Isipokuwa kabla ya kuingia katika dua, Jumapili ijayo niliahidi nitatoa pisi 200 za dawa, ambayo dawa hii inaendana na zinguo, na hakuna makosa katika kutumia dawa. Tena Mtume kahimiza hasa tutumie dawa aliposema tadawau ibadallah au tadau ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah, fa inna Allaha lam yad'a daa illa wada'a lahu dawa'u. Mungu hakuweka ugonjwa. Tunaweza tukafasiri ugonjwa pia hakuweka tatizo, isipokuwa Allah ilo tatizo ameliwekea nini? Dawa. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume ambaye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hatamki kutokana na matamanio. Lile analolitamka Mtume ni wahi kutoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa Mtume anasema tumieni dawa, kila tatizo lina dawa yake, kila tatizo lina ufumbuzi wake. Sasa sio dua tu peke yake, na dawa pia. Ndio maana naahidi kutoa pisi 200 bure. Lakini hata maswahaba waliwahi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ya Rasulullah, hadha ruqya nastarqiha wa dawaan natadawa bihi wa tuqatan nattaqiha hal taruddu min Allahi min shay'i. Ewe mtume wa Allah, tunataka tufahamu haya mazinguo tunayofanyiana haya na hizi dawa tunazopeana hizi na kinga tunazofanyiana, ya Rasulullah, huoni kwamba zinapingana na kadari ya Mungu? Yani Allah amekadiria maradhi, wewe unaomba dua au unatumia dawa kuyaondosha hayo maradhi. Ya Rasulullah, huoni kwamba tunapingana na kadari ya Allah? Allah amekadiria ugumu katika mali, ugumu katika biashara, ugumu katika ndoa, ugumu katika kazi. Leo wewe wanyosha mikono unamuomba Allah kuondoshee matatizo hayo, au unatumia dawa. Ya Rasulullah, hal taruddu min Allahi min shay? Huoni kwamba tunapingana na kadari ya Mungu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu akasema, hiya min qadarillah, dua munazoombeana, mazinguo munayofanyiana, dawa munazopeana, kinga munazofanyiana, na zenyewe pia ni kadari ya nani? Ni kadari ya Allah. Kwa hiyo ni kadari kuiondosha nini? Nimekuwa nikielekeza hili fusho ni maarufu sana, hata ukienda kwenye maduka ya dawa za kisunna ukaulizia fusho la marihi unapewa, nalo limesagwa vizuri, limeingia kwenye dawa yetu ya zinguo. Lakini pia tumechukua dawa inayoitwa Qisti, nayo tumeisaga vizuri, imeingia kwenye dawa yetu ya zinguo. Dawa ngapi hizo? Mchele, sukari, fusho la marihi, dawa tatu, si ndivyo? Lakini pia tumechukua ubani maka ambao ni grade 1, umesagwa vizuri na wenyewe umeingia kwenye fusho letu la kwenye dawa yetu ya zinguo. Vitu vinne hivyo. Na kitu cha tano ambacho kimeingia kwenye dawa yetu ya zinguo, tumeweka dawa inayoitwa Fathul Jasadi. Fathul Jasadi ni neno la lugha ya Kiarabu. Fathul Jasadi yani ni dawa inayofungua mwili. Dawa hii pia hata kwa lugha ya Kisukuma inaitwa, lakini sisemi. Unaweza kwenda kwa Wamasai pale ukaulizia. Na naizungumza kwa lugha ya Kiarabu. Fathul Jasad imeingia huko. Kufungua nini? Mwili. Asema shehe, hakuna Fathul Jasad. Wewe unajua ni dawa gani? Italigula. Nani anajua Kisukuma hapa? Maana italigula ni nini? Eh? Ndio Fathul Jasad. Tunaweza kusema haina dawa hiyo. Ndio Fathu Aljasad. Hiyo nimekupeni moja. Lakini kuna nyingine inaitwa kitongoza watu. Na jina la Kisukuma pia ipo hiyo dawa. Kitongoza watu. Kishawishi watu. Unawashawishi watu wakuoe, unawashawishi watu waje katika biashara yako wanunue. Unamshawishi bosi ya kuajiri kazini. Hiyo dawa na yenyewe pia imeingia humo. Ni aina saba za dawa. Inaitwa dawa ya zinguo. Hizi dawa bana ndizo ambazo unafanyiwa wewe zinguo unakwenda kutumia. Sasa baada ya dua ukishapima zile dhiraa 12 zimepungua, inatakiwa uoge siku 7 au wiki 2 kulingana na namna tutakavyokushauri baada ya matokeo kuyaona. Kila unapotaka kulala, weka ile kamba yako kwenye ndoo, mimina maji yanayotosha kuoga mwili mzima. Tia na kijiko chako cha dawa au kidogo dawa, kisha unakoga. Ukimaliza kukoga ile kamba unaiacha humo humo, unaenda kulala. Usiku mwingine unaofuatia unaongeza maji tuna dawa, unakoga. Unafanya hivyo siku 7 au wiki 2. Ukimaliza ile kamba unaianika, ikishakauka unaichoma, jivu lake unaoga tena wiki inayofuatia. Unakuwa umezingua mwili wako bwana, kwenye maradhi, kwenye afya, kwenye biashara, kwenye mali, kwenye ndoa, kwenye kazi na kadhalika. Sasa hizi pisi 200 tunazitoa kwa wale watakaowahi kuchukua namba.
Namba zitaanza kutolewa saa 12 alfajiri. Duka litakuwa wazi pale dukani, kachukue namba yako uje hapa. Mwisho wa kutoa namba ni saa 2. Hatutaki maneno. Wewe umekuja saa 2:05, hatutaki maneno. Njoo kimya kimya huku ukae, ungojee kununua dawa ya zinguo shilingi 10,000. Hatutaki maneno. Saa yako ukitazama imesoma saa 2:05. Wewe wala hata usijisumbue. Njoo ukae hapa, tena ukae kwa kutulizana, ungojee kuinunua dawa kwa shilingi 10,000. Kwa sababu unaona leo watu namna wanavyoondoa na mtu anaingia sasa hivi. Sema inamalizika mwingine ndio anafika. Sasa Jumapili ijayo hatutaki hivyo. Sisi wale watakaowahi na watakaochukua dawa ndio watakuwa wamethamini jambo. Wakilithamini jambo, jambo nalo litawathamini. Ukithamini jambo maana yake kuwahi ndio umethamini jambo. Sasa ukipatiwa dawa bure, jambo limekuthamini. Sasa wewe unachelewa hukuthamini. Kadhalika jambo haliwezi kukuthamini. Kwa hiyo insha Allah tujitahidini Jumapili ijayo tuwahi mapema. Na upimaji utaendelea kuanzia leo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa na Jumamosi, ili tuweze kurahisisha zoezi hili. Tumuombe Allah tusamehe madhambi yetu na tujalie taufiki, kwani yeye ndio waliyu taufiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.